Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Naam, leo tunaanza darsa ya kitabu kingine hichi kipya kinachoitwa Al-Lughatul Arabiyya Linnashiin, kwamba lugha ya Kiarabu linnashiin, kwa wanaoanza, kwa waanzao. Kwa insha Allah taala tutakuwa tunatumia vitabu vitatu. Moja ile kamusi ambayo ya majina, na kile kitabu kingine kile, na hichi hapa Lughatul Arabiyya Linnashiin, lugha ya Kiarabu kwa waanzao. Hapo juu wamesema alwahdatu rabi'atu, alwahdatu rabi'atu, kitengo cha nne. Alwahdatu rabi'atu, kitengo cha nne. Ad-darsul awwal, somo la kwanza. Ad-darsul awwal, somo la kwanza. Faslun, faslun darasa, faslun darasa. Chini nasema faun fe sadun swadi lamun lam. Tani inamaanisha faslun, kwamba ukiunganisha herufi fa, swad na lam unapata neno faslun, darasa. Kufa, fe, swadun, swad, lamun, lamu. Tani inamaanisha faslun, yani darasa. Fasli indi, fasli indi, madarasa langu lipo kwangu mimi. Fasli indi, darasa langu lipo kwangu mimi. Ahsanu faslin, yani darasa zuri zaidi. Ahsanu faslin, madarasa zuri zaidi. Huwa fi aini, huwa hilo darasa fi aini, lipo katika macho yangu, kwamba naliona. Huwa hilo darasa fi aini, lipo katika macho yangu. Ajmalu faslin, yani darasa zuri zaidi. Kwa ukisema ahsanu faslin na ajmalu faslin maana moja. Sema ajmalu faslin, yani darasa zuri zaidi, au ahsanu faslin, kwamba darasa zuri zaidi. Huwa hilo darasa fi nafsi, lipo katika nafsi yangu, yani lipo katika nafsi yangu, nimeliweka ndani ya moyo. Huwa hilo darasa fi fasli, fi nafsi, lipo katika nafsi yangu. Akbaru faslin, yani darasa kubwa zaidi. Akbaru faslin, darasa kubwa zaidi. Iqra, soma. Hapa anasoma hapa. Faslun, darasa. Muda mwingine inatumika faslun, somo. Faslun, darasa. Fasli, darasa langu. Fasli, darasa langu. Mudarrisun, mwalimu. Mudarrisun, mwalimu. Mudarrisun, mwalimu. Saburatun, ubao. Saburatun, ubao. Iqra, soma. Ma hadha, nini hiki? Sasa kama unakusudia kukiashiria kitu kilichokuwa karibu ambacho hakina akili, chenye jinsia ya kiume, unasema ma hadha, nini hiki? Ma hadha qalamun, hii ni kalamu. Hadha kitabun, hiki ni kitabu. Hadha maktabun, hadha maktabun, hii ni meza ya kuandikia. Hadha kursiyun, hiki ni kiti. Hadha kursiyun, hiki ni kiti. Iqra, soma. Ma hadhihi, nini hiki? Hadhihi kuulizia kitu cha jinsia ya kike ambacho hakina akili. Ma hadhihi, nini hiki? Sema hadhihi kurrasatun. Hadhihi kurrasatun, hii ni daftari. Au kurrasatun ndio yenyewe inatumika kama kurasa hivyo hivyo. Unasema hadhihi kurrasatun, hii ni daftari au hii ni kurasa. Hadhihi haqibatun, huu ni mkoba. Hadhihi haqibatun, huu ni mkoba. Hadhihi mistaratun, hii ni rula. Hadhihi mistaratun, hii ni rula. Hadhihi mahabatun, hadhihi mahayatun, nilikosea kusoma hapo. Hadhihi mahayatun, hadhihi mahayatun, huu ni uftio. Hadhihi mahayatun, huu ni uftio. Hadhihi mahayatun, huu ni uftio.
Hadhihi barrayatun, hiki ni kichongeo. Hadhihi barrayatun, hiki ni kichongeo. Hadhihi barrayatun, hiki ni kichongeo. Hadhihi sa'atun, hii ni saa. Hadhihi sa'atun, hii ni saa. Na insha Allah taala tutakuja kuendelea hapo chini insha Allah, au tumalizie hapa. Sema wasil, wasil unganisha, wasil unganisha. Kwa hapa vitu vimewekewa picha yake huku pembeni, wewe inabidi uviunganishie. Faslun, kwa picha iliyowekwa darasa ndo naiashiria. Faslun darasa, kitabun kitabu, qalamun kalamu, saburatun ubao, mistaratun lula. Kwa unaangalia picha imekaa sehemu gani, alafu kimstari unakipigia usawa hilo jina. Iqra, soma. Fasli, darasa langu. Ahsanu faslin, darasa zuri zaidi. Fasli, darasa langu. Ajmalu faslin, darasa zuri zaidi, kama tulivyoeleza kwamba neno ahsan na neno ajmal ni maana moja. Fasli, darasa langu mimi. Akbaru faslin, ni kubwa zaidi, yani ni kubwa zaidi, yani darasa kubwa zaidi. Fasli indi, darasa langu lipo kwangu mimi. Akbaru faslin, yani darasa kubwa zaidi. Akbaru faslin, darasa kubwa zaidi. Na insha Allah taala tumalizie hapa ili tuje kuingia katika darsu thani. Akmil kama fi akmil kalmithal. Akmil kalmithal, kamilisha kama vile ilivyo katika mfano. Akmil kalmithali, kamilisha kama vile ilivyo katika mfano. Madha fi yadika, kuna nini katika mkono wako? Madha fi yadika, kuna nini katika mkono wako? Fi yadi thawbun, katika mkono wangu kuna nguo. Kwa kwamba sisi tutoe maelezo ya hapa chini kama tulivyotoa maelezo ya hapo. Namba moja imekuja huku fi yadi sa'atun, katika mkono wangu kuna saa. Kwa hiyo swali libidi liweje? Madha fi yadika, kuna nini katika mkono wako? Kwa kwenye jibu kunasema fi yadi sa'atun, katika mkono wangu kuna saa. Namba mbili hivyo hivyo, madha fi yadika, kuna nini katika mkono wangu, katika mkono wako? Fi yadi qalamun, katika mkono wangu kuna kalamu. Madha fi yadika, kuna nini katika mkono wako? Fi yadi kitabun, katika mkono wangu kuna kitabu. Madha fi yadika, kuna nini katika mkono wako? Fi yadi haqibatun, katika mkono wangu kuna mkoba. Namba tano hivyo hivyo, madha fi yadika, kuna nini mkononi mwako? Fi yadi mistaratun, mkononi mwangu kuna rula. Madha fi yadika, kuna nini katika mkono wako? Fi yadi barrayatun, katika mkono wangu kuna nini? Barrayatun, kichongeo. Madha fi yadika, fi yadi mahaya, katika mkono wangu kuna mahayatun, ufutio. Madha fi yadika, kuna nini katika mkono wako? Fi yadi kurasa, katika mkono wangu kuna daftari au kurasa. Kwa hivyo kwa Allah kijalia tutakuja kuanzia ad-darsu thani insha Allah taala. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.